Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Yuda akamwambia, akaongea na wazee wa makuhani, wakamwambia, tuna kiasi cha fedha tunahitaji utuuzie mtu fulani. Yuda hakusita, aliposikia ni pesa, botonga bokyo. Mpaka sasa hivi pesa zinasababisha ndugu kwa ndugu wanauana. Mpaka sasa hivi ndugu na ndugu wanasalitiana kisa pesa. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu na ndugu wanaachana kisa pesa. Marehemu akifariki, kama alikuwa na pesa, zile pesa zitaleta fujo ndani ya familia. Familia hazitopatana kisa pesa. Ina maana kumbe pesa si wa leo. Pesa alianza toka zamani, na ndio maana tamaa ya wengi ni kuwa na pesa, na wengi wanajiingiza katika mambo ambayo yasiyopendeza na mambo yasiyopendeza Mungu. Wanatenda mambo ambayo ni chukizo, wana tamaa ya pesa. Lakini leo, siku ya leo, nitahitaji utoke na kitu ndani mwako. Nitahitaji siku ya leo, kama ulikuwa na tamaa ya kupenda pesa, uache. Siku ya leo utoke ukitamani uwe unasikia neno la Mungu kila muda na kila saa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ukipata vijana wawili watatu ambao wamesimika katika neno la Mungu, sema amina. Kwa sasa vijana wetu wengi hapa Marekani wamekwenda kuharibika. Vijana hawasikiki. Wameungana na makundi ambayo yasiyopendeza. Vijana hawaambiliki, hawashauriki. Ukimshauria anakuambia tulishashauriwa. Ukimwendea katika maandiko anakuambia tulishahubiriwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini tunashindwa kutambua na kuelewa ni ipi njia sahihi. Je, pesa ndiyo itakayosababisha tuone ufalme wa mbinguni au dhambi au maneno ya Mungu ndiyo yatakayosababisha sisi tunapata kibali cha kufika na kupasua tuweze kumuona? Bwana Yesu asifiwe Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi tusitake pesa zikatumiliki. Najua kila mtu anatamani afanye kazi kwa ajili apate pesa, maana pesa ndiyo kila kitu hapa na ndiyo maisha ya kila mwanadamu. Wanakuambia bila pesa haujaishi, na bila pesa huwezi ukapata vitu vizuri, vitu vizuri. Lakini ndugu yangu, nikwambie siri moja. Yapo maisha ambayo yanayozidi pesa na yapo maisha ambayo yanayozidi usaliti. Yesu alisalitiwa. Je, mwisho wa kusalitiwa kilikuwa ni nini? Na aliyemsaliti aliishi, alikula zile pesa na furaha, alivumilia, alifurahiwa zile pesa. Mwisho wa siku ilikuwa ni hasara. Mwisho wa siku kilichomtokea ni kifo. Utatamani na wewe ufe kisa pesa? Utatamani na wewe upotee kisa pesa? Bwana Yesu asifiwe sana. Ninahitaji ndugu yangu, usitamani na usishikwe na roho ya kupenda pesa, maana pesa itakupoteza. Pesa sio ufunguo wa maisha yako, bali ufunguo wa maisha yako ni Yesu Kristo. Sema amen. Ufunguo wa maisha yako ni Yesu Kristo, ambaye ndiye ufunguo ambaye atakusababisha wewe mwanadamu ukaupona na ukauona ule ufalme wa mbinguni ambao ulioandaliwa.
Ni nani ambaye anaweza akafurahiwa leo au anakuja kuja kanisani au yeye ndiye mwimbishaji, yeye kila siku ndo mhubiri, yeye lakini akakosa ule ufalme wa mbinguni? Lakini siku hiyo utaambiwa sikujui. Si utaanza kujitetea, ni bile nkembi ine, ni bile mchungaji ine, ni bile mwinjilisti, ni bile askofu, ni bile beni, ni bile beni. Yote haya atakwambia siyajui. Kwa sababu gani? Ukuwa unamtumikia kwa haki na kweli. Ukutaka kumwabudu kwa haki na kweli, ulitamani pesa na ukaona pesa ndiyo ufunguo wa maisha yako. Leo pesa zimetawala, pesa zimetawala, pesa zinaharibu maisha ya watu wengine. Wengi wanamwaga damu zisizokuwa na hatia kisa pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nije na Biblia sasa hivi hapa na pesa ambapo, alafu niambie kijana mmoja, mimi nitakupa Biblia au pesa, uchague kitu kimoja. Ni nani ambaye anaweza akachagua Biblia hapa kati yetu? Ambaye anaweza akachagua Biblia ajitoe tu. Mimi ninaweza nikachagua Biblia, au ninaweza nikachagua neno la Mungu, au ninaweza nikachagua pesa. Wengi zaidi, kama watakuwa ni watu 100, 90 wataenda kwenye pesa, na wengine wote watahamia kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi nitakusihi ndugu yangu, tuache tamaa, maana tukiwa na tamaa ndani yetu hatutoshinda wala hatutauona huo ufalme wa mbingu. Maana si kila aniitaye Bwana Bwana ndiye atakayeona ufalme wa. Ninaweza nikawa ninajazwa mimi kila siku, mimi ndio wa kujazwa, nafanya mahuduma, naponya wagonjwa, yani vipofu wakija, nafufua wafu, lakini nisije nikauteka ufalme wa mbingu. Nikawa mimi ni daraja ya kupitisha watu. Fulani, achana na hiyo njia. Mimi nikiwa ni mchawi, mimi naenda kushauri mchawi mwenzangu, achana na hiyo njia, itakupeleka pabaya. Sasa na mimi je? Acha kwanza kuzima nyumba ya mwenzako kabla ya kwako bado inawaka moto. Utaachaje nyumba yako inawaka moto alafu unaenda kuzima nyumba ya jirani? Bwana Yesu asifiwe sana. Jaribu kupiga hatua. Zima kwanza nyumba yako, izime. Ikizima kisha toka sasa ukazime nyumba ya jirani, ndipo utaona mafanikio katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafanikio utaona yamekuwa makubwa. Je, usaliti utakupeleka wapi? Usaliti ni wa muda. Unaweza ukanisaliti leo hii, lakini mwisho wake ikawa ni hasara kwako. Kama mimi nilikuwa nimetenda mambo mengi ambayo yalikuwa yanampendeza Mungu, mimi nitauteka ufalme wa mbingu, wewe utaishia wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi tusome ile andiko hapa, Mathayo 26 mstari wa kwanza hadi 2. 26 mstari wa kwanza hadi 2.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasoma 6 mstari wake wa kwanza hadi 2. Nasoma kwa jina la Yesu. Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo yote, aliwaambia wanafunzi wake mbili, mnajua ya kuwa baada ya siku 2 itakuwa Pasaka na mwana wa Adamu atasalitiwa asulubiwe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi Yesu asingefufuka tungekuwa wapi? Je, Muhammad angeteswa na akafufuka, Yesu asingefufuka, Ukristo ungekuwa wapi? Kwa sababu Yesu alifufuka, na ndio maana kumbe lipo tumaini. Usaliti utakupeleka wapi? Yuda aliyemsaliti Yesu Kristo yuko wapi? Na nikizani mpaka sasa vizazi na vizazi sijawahi kusikia neno au jina la mtu anaitwa Yuda au katika ukoo. Kwa sababu gani? Ukimwambia mtu ampange mtoto wake Yuda, atasema alokocha Yesu huyu. Lakini jina alikumuuza Yesu, bali aliyemuuza Yesu ni mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu tunashindwa kutambua, je, ni kipi kitakachonitenga na uso wa Bwana? Au nifanyeje ili nipate kuuteka ufalme wa mbinguni? Je, niwe msaliti au niwe mchonganishi au niwe mchawi au niwe mwizi au niwe mambo mengi na kadhalika? Lakini lipo tumaini moja litakalo kufanya wewe ukauteka ufalme wa mbinguni. Yupo mtu mmoja ambaye atakaye kufanya wewe ukauteka ufalme wa mbinguni. Ukiona ya kuwa wewe roho ya kupenda pesa ipo ndani yako, kuanzia leo iache. Roho ya kupenda penda pesa kama ipo ndani yako, leo iondoe. Jaribu kukaa chini na kutafakari neno hata sekunde moja tu, hata saa moja, utaona mafanikio yako. Kama ulikuwa mfanyakazi wa chini, kesho kesho kutwa baba chako akapandishwa akakuwa leader. Bwana Yesu asifiwe sana. Itakuwa ni furaha au sio furaha kwa baba chako? Wengi wanahuzunika nikisema baba chako. Au unatamani awe ni wewe? Piga hatua. Kama unatamani awe ni wewe, piga hatua. Tafuta uso wa Bwana. Achana na usaliti. Achana mambo mengi ya dunia. Ya dunia yatapita, lakini neno la Mungu halitopita kamwe. Mambo yote ni ubatili, mambo yote ni ubatili mtupu. Lipo jina moja tu, mtu asije akakudanganya ya kwamba ukienda Mungu anatumikaga eti na mambo mawili. Ni uongo. Ni uongo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama wewe imani yako inakuambia kwamba moja kuongeza moja ni mbili, shikilia hiyo hiyo mbili. Kama wewe imani yako inakutuma ya kwamba 11 kuongeza 2 ni 1, shikilia hiyo yako moja. Ni wewe sasa ndio utakaye angalia, je, 11 kuongeza 2 itakuwa ni moja kweli? Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini tunashindwa kutambua ukweli upo wapi. Lakini ukweli upo katika neno la Mungu, katika maandiko matakatifu. Ukikaa chini na kuyatafakari maneno haya utafarijika na wala hutatamani tena kuenenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Basi nimekusihi leo, jaribu kupiga hatua, jaribu kumwomba Mungu wako, jaribu kuondoa roho ya tamaa, roho ya Yuda Iskariote ndani yako leo, uondoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasema hata kama ukuitika amena, wala hata kama ukumsifu Yesu Kristo, atainua miti, mawe yatamtukuza. Wewe ni nani unashindwa kumsifu Mungu? Wewe ni nani ambaye unashindwa kuachana na yote? Tafuta kwanza ufalme wa mbinguni. Kama ni pesa, kama ni magari, kama ni majumba, utaongezewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio mpaka uwe na pesa sana ukawa wewe ndio wa kutoa sadaka, ukaja ukatoa, kesho ukatoa milioni, kesho kutwa ukatoa milioni 2. Lakini yupo mtu ambaye anaweza akatoa dola 50 kwa roho, amekushinda wewe ambaye uliotoa milioni 50. Ndi niyo kosakiasakia, ndi niyo kyosakiasakia franka mago kanisa angaba kopata akuba sababu yani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini achana na roho ya tamaa ndani yako. Achana na roho ya kupenda pesa. Haleluya. Hapa hivi tufanye mfano tu, tuambie kijana mmoja kati ya baba na mama, unaweza ukataka nani afe sasa hivi? Atakwambia afadhali baba afe. Kwa nini baba afe? Na tata talu itata ibu talu itata mchango wose ule ule mama. Hapana ndugu yangu. Akebe ina franka ano nataka umbea botania kewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Bwana Yesu atuhurumie sana. Maana tukiangalia vijana wengi sana zaidi ni hapa Marekani wameharibika. Wengi hawasikiki, hawaambiliki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, nisikuchoshe sana nikauchukua muda wako, lakini ninatamani siku ya leo ubadilike, upige hatua. Jioji maswali ndani mwako. Je, nikoje na Mungu? Je, nikoje na Mungu? Niko wapi? Je, mimi ni msaliti? Au mimi ni Yuda Iskariote? Au mimi ni Petro aliyemkana Yesu mara tatu? Ndiye aliyekuwa bega kwa bega na Yesu. Yesu akamwambia, Petro, wewe utanikana kabla jogoo hajawika, utanikana mara tatu. Petro alikataa.
Mimi Yesu, mimi nikukane mimi? Hapana. Alimkata mtu sikio kwa sababu ya Yesu. Yesu akamwambia, yote haya utanikana, unafanya yote haya lakini wewe ni mnafiki, utanikana tu Petro. Petro alikataa. Petro alikataa, akakataa. Lakini siku aliyokanwa Yesu, Petro naye watu wakamuuliza, mbona Petro, hata kuongea kwako kuna kutambulisha kwamba wewe ni mwanafunzi wa Yesu? Simjui Yesu. Huyo Yesu wenu ni nani? Hata kuongea kwako wewe kuna kutambulisha kwamba wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Petro alisema, simjui mimi. Hata kutembea kwako. Je, wewe nini kinakutambulisha? Tamaa, usaliti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningekuomba hapo ulipo, nyanyuka kwa miguu yako miwili, tumsihi Mungu, tumuombe Mungu aondoe roho ya kupenda pesa au roho ya usaliti ndani yako. Simama kwa miguu yako miwili.